Leo kulikuwa na mabadiliko makubwa. Nini hasa kimebadilika?
Baada ya kupoteza mchezo wa kwanza. Yeah.
Hapana, nasema kwa wapinzani ambao umecheza nao.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kucheza mchezo salama, kumaliza salama. Kwa kweli haikuwa mechi rahisi. Haikuwa mechi rahisi, nadhani nyinyi mlikuwa mashuhuda. Mechi ilikuwa ipo tafu na wenzetu walikuja kwa ajili ya kupata matokeo. Lakini kwa umoja wetu na ari na pamoja na support ya mashabiki, nadhani imeweza kutupelekea kupata matokeo. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunaweza kuthubutu kusema kwamba tayari njia iko wazi kuendelea na michuano hii baada ya kushinda michezo yote miwili. Bado hamjakutana na Afrika ya Kati, pengine kwa kiwango ambacho mnazidi kukionyesha, unaiona wapi Taifa Stars?
Kwa kweli mimi naweza kusema bado, lakini njia tayari tushaiona, lakini nasema bado sababu lengo letu ni kuhakikisha tunaongoza hili grupu ili kujiweka katika mazingira mazuri. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha tunashinda michezo yetu miwili ya mwisho.
Bacca, mabeki mnapokezana, kaanza Mohamed Hussein, leo Kapombe. Tutarajie na wewe Bacca.
Yeah, why not? Chochote kinawezekana maneno hata. So tutarajie hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini kikubwa ni kupata matokeo mazuri, kumpata ushindi tu.
Ndio.
Atakayefunga tumefunga sote.
Ndio.
So ni kuhakikisha tu tunapata matokeo mazuri, ni kitu cha muhimu.
Goli la mama limefanya kazi tena.
Kwa kweli namshukuru Mheshimiwa Rais, kwa kweli anatusupport katika njia zote. Kwa hiyo hatuna cha kumlipa, tunamwombea afya njema, lakini pia aendelee kusupport sisi vijana wake, tutaweza kumweka.